Jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema.
Namba tatu, jambo la tatu ambalo linaweza kumzuia Mungu ni maisha ya kusita sita. Maisha ya kusita sita. Maisha ya kusita sita. Na nilisema asubuhi, kuamini, kutokuamini ni kukaa nje kabisa. Sawa? Kutokuamini ni yani mtu ambaye haamini maana yake ni mtu ambaye ndani ya moyo wake hajashawishika ya kwamba hicho kitu ni sahihi na ndivyo kitakavyokuwa, ambacho ni sawa na neno la Mungu, kwa sababu imani ni kwenye msingi wa neno. Kwa kama neno la Mungu halijakushawishi kiwango ambacho ukashawishika ni kweli na ndivyo litakavyokuwa kwako, maana yake huna imani. Kwa mfano, mtu ambaye hajashawishika ni kweli na ndivyo itakavyokuwa kwake ya kwamba Mungu atamtoa kwenye hali ngumu na kumfanikisha kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, maana yake huyu mtu hana imani kwenye hilo eneo. Huyo mtu hana imani. Lakini kusita ni tofauti. Kusita, mtu anaamini alafu anatoka. Kwa mfano, mtu ambaye amemaliza chuo au amemaliza elimu fulani, anatafuta kazi. Kwa akaamua kumwamini Mungu kwa ajili ya kazi, akatafuta maandiko ya kusimamia, akaomba, akafunga, akaamini ya kwamba Mungu anampa kazi. Alafu akaanza kutoka kutafuta kazi. Baadaye akapata mahali wakamuita kwenye interview, akafanya labda interview ya kwanza, interview ya pili, na akaona kabisa kazi inakuja mkononi. Alafu baadaye asichaguliwe yeye, achaguliwe mwingine. Alafu yule mtu akakata tamaa, akarudi nyuma, akasema Bwana, haya mambo ya imani hata hayafanyi kazi, mimi nilijua ndio napata kazi. Huyu sasa amesita, maana yake amerudi, amejitoa kwenye kuamini. Bwana asifiwe sana. Ambaye anaendelea kuamini yule, okay, hata kama nimekosa hii, lakini Mungu mwaminifu atanipa nyingine, anaendelea kuamini. Kwa yule anamruhusu Mungu, lakini huyu anajitoa kwa sababu alijaribu ya kwanza ikashindikana. Huyo mtu ni mtu anayesita. Mtu wa aina hii hatamuona Mungu kwa sababu anamwekea Mungu mpaka. Au mtu anasema anamwamini Mungu kwa ajili ya kufanikiwa kwenye eneo la biashara, anatafuta, anapambana, anapata labda mtaji, inaanza kuonyesha matumaini, alafu baadaye ghafla labda anapata hasara, anarudi nyuma, anasema Bwana, labda Mungu hajanipangia. Huyu anaitwa aliyesita kwa sababu alishaamini, lakini kwa sababu ya hali fulani iliyomkuta akarudi nyuma. Sasa hiyo hali ya kurudi nyuma kwa sababu ya jambo lililotokea inaitwa kusita, na hiyo inamwekea Mungu mpaka. Bwana asifiwe sana. Au mtu ambaye anamwamini Mungu juu ya afya, naamini Mungu ananiponya mguu, lakini badala ya kupona mguu unauma zaidi, au na wapili unaanza kuuma, baadaye anarudi nyuma anasema itakuwa imeshindikana. Huyu mtu amesita, maana yake amemwekea Mungu mpaka, anamzuia Mungu kwamba hata kama Mungu alikuwa anakuja kumhudumia, amemwambia Mungu utakuja mpaka hapa, huku utagusa. Kwa hali ya kusita ndani ya moyo inamwekea Mungu mpaka. Na nikasema kuna kusita kunakosababishwa na mawazo na vile vinavyoendelea akilini, na kuna kusita hii hali ya mawazo lengo lake ihamie moyoni, izuie kile cha moyoni, kwa sababu imani ni moyoni na kusita ni moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana.